Ujasiri unapokuja mahali hapa na una uwezo wa kuandika,
And you are able to write, look for a good book or look for something that you can use writing, because you will need these things not only today, but even later.
tafuta daftari nzuri ama tafuta kile kitu ambacho unaweza kutumia kunakili chini, maana utahitaji ujumbe huu siku nyingine.
Don't use papers, use a book.
Usitumie karatasi, tumia kitabu.
Or if you are gone tech, you can have your laptop, you can have whatever. You use it, you write and you save.
Unaweza kuwa na tarakilishi yako, chochote kile unakitumia, una nakili kisha una save.
Unaweka.
Unaweka, unahifadhi.
It will help you now and you can use it as references one time.
Itakusaidia kwa sasa na pia unaweza tumia wakati mwingine.
Turn with me to Matthew chapter 9.
Shiriki nami katika kitabu cha Mathayo 9, Mathayo 9,
Chapter 9, verse 35 through to the verse 38.
9, 35 hadi 38.
Matthew chapter 9,
Mathayo 9,
35 through to 38.
35 hadi 38.
Then Jesus went about all the cities, villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. 36. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered like sheep having no shepherd. 37. Then he said to his disciples, and that is my main verse, the harvest is truly plentiful, but the laborers are few. Therefore, pray to the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest. Just read verse 37 and 38.
37. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Jesus has some concerns.
Yesu ana msukumo fulani.
He's moving around in the villages and in the cities, preaching and teaching.
Anazunguka kwenye miji na vijiji akifundisha na hata kuhubiri.
He goes in the synagogues, he does the same thing.
Anaingia kwenye masinagogi, anahubiri na kufundisha.
He meets people that are weary, tired in life, and confused.
Anakutana na watu ambao ni wadhaifu, wamechoka na maisha na wamechanganyikiwa.
People who are oppressed by the devil and situations.
Watu ambao wamefinywa na ibilisi na mambo.
People who lack care.
Watu ambao wamekosa kushughulikiwa.
People who lack direction.
Watu ambao wamekosa mwelekeo.
People that are scattered.
Watu ambao wametawanyika.
Their lives are not well.
Maisha yao hayako sawa.
As he encounters these people
Anapokutana na watu hawa katika masinagogi, katika vijiji na hata kwenye miji, katika miji, katika mstari wa 37
in the synagogue, in the villages, in the cities, in the towns. In verse 37, he goes and begins to speak to the disciples.
anaenda na kuwanenea wanafunzi wake.
He says, the harvest is plenteous,
Anawaambia, mavuno ni mengi,
but I have one challenge.
lakini nina changamoto moja.
The challenge of few laborers.
Changamoto ya watendakazi ambao ni wachache.
So pray so that the Lord of harvest may thrust out laborers into the fields.
Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendekazi katika mavuno yake.
Verse 38, I know some versions say send, but the right translation of that word is to thrust out, to push out laborers.
Najua baadhi ya nakala zinasema tuma, bali neno sahihi ni
Kusukuma.
kusukuma,
To thrust out laborers into the fields.
kuwasukuma watendakazi katika mavuno,
Because the fields are ready for harvest.
kwa sababu mavuno yako tayari kuvunwa.
I want to talk to us about becoming a laborer with Christ.
Nataka kuzungumza nasi kuhusu kuwa mtendakazi na Kristo.
So right, becoming a laborer with Christ.
Kwa hivyo nakili kuwa mtendakazi na Kristo.
Under that,
Chini ya hiyo mada
I'll be talking to us about why laborers are few.
nitazungumza nasi mbona watendakazi ni wachache.
Why laborers are few.
Mbona watendakazi ni wachache?
Ephesians chapter 2.
Waefeso 2.
Ephesians chapter 2.
Waefeso 2.
Why laborers are few.
Mbona wafanyikazi ni wachache?
I didn't read this in the morning.
Sikusoma hili asubuhi.
That's why if you attend all the services, you benefit more.
Ndiposa unapokuja katika ibada zote unanufaika zaidi.
Ephesians chapter 2,
Waefeso 2
verse 10. It says, for we are present, for we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them.
10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
We are the works of the hands of God.
Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu.
It is Him that created us.
Ni yeye aliyetuumba.
It is Him that formed us in our mother's wombs.
Ni yeye aliyetutengeneza katika tumbo za mama zetu.
But He created us with a purpose.
Lakini alituumba na sababu.
He created us with an assignment.
Alituumba na kazi.
He created us so that we can do things here on earth.
Alituumba ndiposa tuweze kufanya mambo katika dunia hii.
And the things you should do, God prepared that before you were born.
Na yale mambo ambayo inafaa tufanye, Mungu alitutayarisha kabla hatujazaliwa.
He calls them good works.
Anayaita mambo ama matendo mazuri.
The things God prepared everyone to do on this earth.
Kila jambo ambalo Mungu alimpangia kila mmoja kufanya katika dunia hii.
So you are on earth for an assignment.
Kwa hivyo uko katika dunia hii na kusudi.
Tell your neighbor you are on earth for an assignment.
Mwambie jirani uko katika dunia hii na kusudi.
Let's begin to talk. Tell them you are on earth for an assignment.
Tuanze kuzungumza, mwambie uko duniani na kusudi.
There is work that was prepared for you to do.
Kuna kazi ambayo ulitengenezewa kuifanya.
And this work, you do it with Christ.
Na kazi hii unaifanya na Kristo.
Because the work belongs to Him.
Kwa sababu kazi ni yake.
So we are partners with Christ in His work.
Kwa hivyo sisi ni watendakazi na Kristo katika kazi yake.
We don't work for Him, we work with Him.
Hatumfanyii kazi bali tunafanya kazi naye.
Aha. We don't work for Him, we work with Him.
Hatumfanyii kazi bali tunafanya kazi naye.
We don't work for God, we work with God.
Hatumfanyii Mungu kazi bali tunafanya kazi naye.
I'm trying to correct something in us. We don't work for God, we work with God.
Najaribu kurekebisha kitu ndani yetu. Hatumfanyii Mungu kazi bali tunafanya kazi naye.
Because the work belongs to Him.
Kwa sababu hii kazi ni yake.
God has a field,
Mungu ana uwanja ama shamba.
shamba.
He has a field.
Ana shamba,
And in this field there is a lot of work.
na katika shamba hii kuna kazi mingi.
And in every generation, God is looking for both worshipers and workers.
Na kwa kila uzao Mungu anawatafuta waabuduo na watendakazi.
In every generation, God is looking for worshipers and workers.
Na katika kila kizazi Mungu anatafuta waabuduo na watendakazi,
Because he has a shamba where there is a lot of work.
kwa sababu ana shamba ambalo lina kazi nyingi sana.
And the challenge he has is not the work. The challenge he has is the fewness of the workers.
Na changamoto alionayo si kazi, bali ni ile changamoto ya watendakazi wachache.
And because the shamba has a lot of work,
Na kwa sababu shamba lina kazi mingi,
the shamba has a lot of harvest.
shamba lina mavuno mengi,
In every generation,
katika kila kizazi
God has a challenge with the workers.
Mungu ana changamoto na watendakazi.
The issue is why?
Changamoto ni, ama swali ni, mbona?
Why is God having a challenge with the workers, yet he has a lot of sons and daughters in the family?
Kwa nini Mungu ana changamoto ya watendakazi ilhali ana mabinti na wana katika hii familia?
It's just like a home that has children, and yet there is work to be done, and the children are not doing the work.
Ni kama tu boma ambalo lina watoto na kuna kazi ambayo inafaa ifanyike, lakini watoto hawafanyi kazi.
Animals are there, nobody's taking care of them.
Kuna wanyama pale lakini hakuna anayeshughulika nayo.
Cows are there, nobody's cutting grass or whatever to give to them.
Kuna ng'ombe pale lakini hakuna yule ambaye anawakatia nyasi wala kushughulika nao.
Hens are there, nobody's taking care of them.
Kuku wako hapo lakini hakuna yule anayeshughulika nao.
The shamba is there, nobody's going to dig the shamba.
Shamba liko pale lakini hakuna yule anayeshughulika kwenda kulima shamba lile.
Yet people are complaining that they are hungry and there is no food.
Ilhali watu wananungunika ya kwamba wana njaa na hakuna chakula.
This mother or this father is struggling to do a lot of things. Mara is on the cows, Mara on the hens, Mara in the shamba, Mara go out, do something. The children are there.
Huyu mama anasumbuka, huyu baba anasumbuka, mara inafaa afike shambani, afike kushughulikia wanyama, afike kushughulikia kuku, lakini watoto wako tu pale.
The problem of this person is not that there is no work in the home. The problem is there are nobody, none in the people in the home wants to get involved in the work.
Shida si eti kwamba hakuna mtu katika boma hili, ila shida ni kwamba kuna watu ndio, lakini hakuna mtu ambaye ana msukumo wa kufanya kazi hiyo.
And that is one of the challenges in the church.
Na hiyo ndio changamoto tulionayo kanisani.
God has a shamba with a lot of harvest, but the people to go and do the harvesting, they are very few, while the harvest is plenteous.
Mungu ana shamba kubwa ambalo lina mavuno mengi, lakini watu ambao wanaenda kufanya kazi pale hawako, ilhali mavuno ni mengi na yanahitaji kuvunwa.
Turn with me to John chapter 4. I'm laying a foundation, and I want you to get this foundation right. John chapter 4.
Enenda nami katika Yohana 4.
John chapter 4.
Yohana 4.
There is something Jesus is also speaking again.
Kuna kitu ambacho Yesu anajaribu kuzungumza tena.
John chapter 4.
Yohana 4.
We are reading verse 32 through to verse 37.
Tunasoma aya ya 32 hadi 37.
But he said to him, I'm in John chapter 4, verse 32, I have food to eat of which you don't know. 33. Therefore the disciples said to one another, has someone brought him food to eat? Kuna mtu alimletea chakula akakula. 34. Jesus said to them, my food, underline that, my food, chakula changu, is to do the will of him who sent me and to finish his work, not my work, his work. 35. Do you not say that there is still 4 months away, then comes the harvest? That's a question. Behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields, For they are already white for harvest. Read verse 35.
35 yasema, hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno.
Jesus, after ministering to the Samaritan woman,
Yesu baada ya kushiriki na yule mwanamke Msamaria,
and this woman, her life is transformed into a great evangelist.
na maisha ya mwanamke huyu yanabadilika kuwa mwinjilisti mkuu,
A great evangelist. A great servant.
mtumishi mkuu,
From a prostitute to an evangelist.
kutoka kwa kuwa kahaba hadi kuwa mwinjilisti,
From confusing and misleading men to convincing people to Christ.
kutoka katika ile hali ya kuwachanganya wanaume hadi kuwaleta kwa Kristo.
After he has ministered to this woman, he turns and begins to minister to the disciples.
Baada ya kumhubiria mwanamke huyu, anageuka na kuanza kuwahubiria wanafunzi wake.
He's asking a question.
Anawauliza swali.
I have heard you, and it is said, 4 months are away, then the harvest will be ready.
Nimewasikia na inasemekana ya kwamba bado miezi 4 ndiposa mavuno yawe tayari.
Like right now, we have some have already harvested beans.
Kama wakati huu wa sasa kuna wengine wetu washavuna maharagwe, wengine karibia wanavuna.
Some are yet to harvest. Our maize is in the shamba.
Mahindi yetu yapo shambani.
How many months remaining for us to harvest?
Je, ni miezi ngapi imesalia ili tuweze kuvuna?
How many?
Miezi mingapi?
Some 1, some 2.
Wengine mmoja, wengine mitatu, lakini wengi ni mwezi mmoja.
But majority 1. We shall be eating maize.
Tutakuwa tunakula mahindi.
So we can say 1 month away, the maize will be ready.
So, kwa hivyo tunaweza sema ya kwamba baada ya mwezi mmoja tutakuwa tunavuna mahindi.
But Jesus says, you are saying 4 months is when the harvest will be ready. Lift up your eyes and see the harvest is ripe.
Lakini Yesu anasema ya kwamba mnasema kuwa bado miezi 4 ndiposa mavuno yawe tayari, lakini ninasema ya kwamba inueni macho yenu myatazame mashamba kwa kuwa yamekwisha kuwa meupe na tayari.
According to me, Jesus, I can see a ripe harvest.
Kulingana nami Yesu, ninaona mavuno ambayo yako tayari.
According to you, we have to wait for the harvest.
Lakini kulingana na nyinyi lazima tusubiri yawe tayari.
Open your eyes, see the way I'm seeing. I'm seeing ready harvest. You need to see ready harvest.
Fungueni macho yenu, tazama jinsi ninavyotazama, ninayaona mavuno ambayo ni tayari. Oneni mavuno ambayo ni tayari.
Jesus sees harvest every time.
Yesu anayaona mavuno ambayo ni tayari kila wakati.
Jesus sees harvest every time.
Yesu anayaona mavuno ambayo ni tayari kila wakati.
Why the sons and the daughters of the kingdom, they see the harvest is not there.
Wakati wana na mabinti wa ufalme wanaona mavuno hayapo.
So why are we having few laborers, yet the harvest is plenteous?
Je, mbona tuna watendakazi wachache ilhali mavuno ni mengi?
I have almost 15 reasons.
Nina
I'll share the ones I'll share today.
karibu hoja 15, lakini nitashiriki yale ambayo nitashiriki leo.
Why few laborers? Why?
Mbona tuwe na watendakazi wachache?
I want to try to respond to that question. Why?
Ninajaribu kulijibu swali hilo. Mbona?
Number one, why do we have few laborers working with Christ?
Kwanza, mbona tuwe na watendakazi wachache wanaofanya kazi na Kristo?
One of the reasons is many people are called to salvation, but they are ignorant of service and their ministry.
Hoja moja ni kwamba watu wengi
They are called to salvation,
washaokoka,
but they are ignorant of their service and their ministry.
lakini wana upumbavu wa kuhudumu na huduma zao.
When we get born again,
Tunapookoka,
which majority of us we are,
ambapo wengi wetu hapa tumeokoka,
if you have not received Jesus, today is your day. You can make up your mind, you receive him in your life.
na kama haujampokea Yesu, leo ni Yako, utayarishe mawazo yako uweze kumpokea.
After we have gotten saved,
Baada ya kuokoka,
many of us have grown up with this mentality, I am saved to attend a service and go home.
wengi wetu tumekuwa na haya mawazo ya kwamba nimeokoka, nitaenda nishiriki ibada kisha niende nyumbani.
And I think maybe the way when the church was brought maybe to Africa.
Labda ninadhani ni kwa sababu ya vile ambavyo kanisa ililetwa katika Afrika.
Like if you take the Roman Catholic Church,
Kama tukiwachukua wale wa Roma ama Wakatoliki,
people are just told, go, come attend the service
watu wanaambiwa nenda, njoo uhudhurie ibada jinsi ulivyo.
the way you are. Any other thing the Father will do.
Kitu kingine chochote father atafanya ama yule askofu atafanya.
Don't even read the Bible. It is the Father to read the Bible for you.
Usisome hata Biblia, ni yule kasisi atakusomea Biblia.
You just come attend the service. He's already prepared. He will preach to you.
Njoo tu ushiriki ibada, ashajitayarisha ama ashajiandaa, atakuhubiria.
Don't do any other thing.
Usifanye chochote.
So we have been brought up with that mentality. Even after getting born again, we get born again, attend a service, and walk away.
Tumelelewa ama tumekuzwa na dhamira hiyo. Hata wakati tumeokoka, tunakuja tu kushiriki ibada kisha tunaenda zetu.
Listen to me.
Naomba unisikize.
You are saved to be a worshiper.
Umeokolewa kuwa mwabuduo.
Tell that neighbor you are saved, number one, to worship.
Mwambie huyo jirani umeokolewa kuwa mwabudio.
Look at them in the face. Tell them you are saved, number one, to worship God.
Mwangalie kwenye sura yake, mwambie umeokolewa kuwa mwabuduo.
But number two, you are saved to be a worker.
Pili, umeokolewa kuwa mtendakazi.
Number one, a worshiper.
La kwanza mwabuduo, la pili mtendakazi.
Number two, a worker. Aha. I am saved to be a worshiper, but after I have worshipped, I should rise and serve.
Nimeokolewa kuwa mwabuduo, lakini nikishaabudu ninafaa kusimama ama kuinuka kuhudumu.
You are never saved just to attend services and walk away. You are saved after you have worshipped. You have a ministry in you. You need to fulfill that ministry in your life.
Hukuokolewa tu kuja kuhudhuria ibada, bali umeokolewa uje uabudu, na baada ya kuabudu uhudumu.
Hudhuria ibada. Ignorance of your service and your ministry makes people not to be among laborers in the vineyard of God.
Ule upumbavu,
Hiyo kutojua
kule kutojua
makes many people
kunawafanya watu wengi
not get involved into service and fulfilling their ministry.
wasihusike katika kuhudumu na kutimiza huduma zao.
Go with me to Matthew, and I want us to read all of us.
Enenda nami katika Mathayo, na ningependa tusome wote.
Go with me there. I want us to read all of us from your Bible. Chapter 4.
Ningependa tusome wote kutoka katika Biblia yako.
Matthew 4.
Mathayo 4.
Matthew 4. Open your Bible. I know they will put it on the screen, but I want you to open your Bible.
Mathayo 4. Najua itawekwa pale kwenye skrini, lakini ningependa usome kutoka katika Biblia yako.
Verse 10.
4:10.
4:10.
4:10.
Matthew.
Mathayo 4:10.
I'd like you to read louder than your neighbor.
Ningependa usome kwa sauti kumshinda jirani yako.
Let's read Matthew 4:10 louder. 3, go. Atusome sisi wote. Aya, tusome tuanze tena. 3, go. Read again. Thou shalt do what? Thou shalt.
Thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt you serve.
Thou shalt worship the Lord your God.
Msujudie Bwana Mungu wako.
If God is your Lord, that means he governs everything concerning your life. You need to worship him.
Kama Mungu ni Bwana wako, inamaanisha ya kwamba yeye anaongoza kitu chochote katika maisha yako, ndiposa anahitaji ibada yako.
And him only shall you serve.
Na ni yeye peke yake utakayemtumikia.
Two things Jesus is telling Satan:
Mambo mawili Yesu anamwambia Shetani.
that I am here to be a worshiper of God,
Niko hapa kuwa mwabuduo wa Mungu,
but I'm also here to serve this God.
na pia niko hapa kumtumikia huyu Mungu.
You are created both for worship and for service.
Umeumbwa kuabudu na kuhudumu.
You are saved to worship and to serve.
Umeokoka kuabudu na kuhudumu.
Because I told you last Sunday, for those that were here, everyone born again has a ministry.
Niliwaambia Jumapili iliyopita ya kwamba kila mmoja ambaye ameokoka ana huduma.
So if you come here, you should know your ministry.
Kwa hivyo ukija mahali hapa inafaa ujue huduma yako.
I told those who are here in the morning, if you don't know your ministry, it is very simple how to know it.
Nimewaambia wale ambao tumekuwa nao katika ibada ya kwanza ya kwamba kama hujui huduma yako ni rahisi sana kuijua.
Very easy. Pastor, me, I don't know what I'm called to do.
Mchungaji, sijui kile ambacho nimeitwa kufanya.
Now, if you don't know, just avail yourself and serve anywhere.
Kwa hivyo kama hujui, we patikana kisha hudumu mahali popote ama tumika.
They are not with me. Just avail yourself and serve anywhere.
Patikana kisha tumika mahali popote.
While you are serving, you begin to realize your area.
Wakati unatumika utaanza kujua huduma yako.
Yeah. While I am sweeping, while I am mopping, while I am welcoming people, while I am doing this and that, with the time I will realize where I'm called.
Wakati ninafagia, wakati ninapiga deki, wakati ninawakaribisha watu, baada ya muda tu nitajua wito wangu ama huduma yangu.
As you are serving, you begin to realize your area of calling.
Unapotumika utaanza kujua mahali ambapo umeitwa ama ni kipi umeitiwa.
And one of the things to help you understand your area, you just find you are flowing in that area. You're just flowing.
Na kitu ambacho kitakufanya ujue umeitwa mahali fulani, utapata tu una ule mtiririko wakati unafanya kitu hicho.
You just find you now you come to a place you love doing that thing.
Utajipata ya kwamba unakuja kutumika mahali popote, unapenda tu jinsi unavyotumika.
As that happens, you begin to realize, I'm called here. I'm called to do this.
Unavyoendelea kufanya hivyo, utaanza kugundua ya kwamba umeitwa kufanya kitu kile ama mahali pale.
Another way, God can speak to you and tell you what he has called you to do and where he has called you.
Njia nyingine pia, wakati mwingine Mungu atazungumza nawe na kuambia kile ambacho amekuita kufanya ama mahali ambapo amekuitia.
But many of us, because we have not grown to a level to understand the voice of God to our life, so even when God speaks, we don't hear.
Lakini kwa sababu watu wengi sana hatujakuwa hadi kile kiwango cha kujua Mungu anataka nini kwa sababu ya maisha yetu, hata anapozungumza hatusikii.
Another way is when you are serving and you don't know, people who are around you will begin to tell you, we realize God has called you in this area. God has called you to serve here.
Njia nyingine ni kwamba unapotumika mahali pale, watu wataanza kusema ya kwamba tunaona ya kwamba Mungu amekuita ufanye ama uhudumu mahali hapa.
We realize you are called to be a teacher. When you teach, we get blessed.
Tumegundua ya kwamba una mwito wa kuwa mwalimu, unapofundisha tunabarikiwa.
We realize you are an evangelist. When you reach out, many people come to the Lord.
Tumegundua ya kwamba wewe ni mwinjilisti, unapohudumu watu wengi wanakuja kwa Kristo.
We realize you are a singer.
Tunagundua ya kwamba wewe ni mwimbaji.
We realize you have a heart for children. You need to dedicate yourself to minister to the children.
Tunagundua ya kwamba una wito na watoto, inafaa ujitolee kwa sababu ya watoto.
We realize you have a heart for instruments. We realize you are called to be in that area.
Tumegundua ya kwamba una wito kwa kutumika kwa vyombo vya mziki.
Or you are good. We realize you cooked one time and it's like, We realize you need to be in the kitchen.
Tumegundua ya kwamba unapika chakula kitamu sana, inafaa ukuwe kule jikoni.
Hey, are you following?
Je, mnanifuata?
You need to know your ministry.
Inafaa ujue huduma yako.
So identify your ministry.
Gundua huduma wako.
B, develop your ministry.
Kuza huduma yako.
And then C, deploy your ministry.
Tumia huduma yako.
Identify your ministry, develop your ministry, deploy your ministry.
Gundua huduma yako, kuza huduma yako, tumia huduma yako.
I have already helped you to understand on identifying.
Nishakusaidia kuelewa kule kugundua.
In developing your ministry, you sit under people who are going to train you and teach you in what you are called to do.
Katika kukuza huduma yako unaketi chini ya mamlaka ya watu ambao wanaenda kukuelekeza jinsi ambavyo unaenda kutembea katika huduma hiyo.
In developing your ministry, you read widely in that area that you are called.
Katika kukuza huduma yako unajifundisha zaidi kwa kile ambacho umeitwa, unasoma.
You read, you read. You get materials, you get into the Bible, you read, you look at the people that are called to do what you are called to do, you learn from them.
Unatafuta nakala, unatafuta Biblia, unasoma, unajaribu kuwatazama wale watu ambao wamefanya huduma kama hiyo, unasoma kutoka kwao.
You attend meetings, you attend seminars, you attend conferences, and you learn so that you are equipped for the area that you have been called.
Unahudhuria mikutano, unahudhuria warsha, ndiposa uweze kusoma kwa kile kitu ambacho umeitiwa ama huduma yako.
You pray.
Unaomba, unafunga saumu.
You fast. What are you doing? You are developing your ministry because you need to deploy it.
Je, unafanya nini? Unakuza huduma yako kwa sababu unahitaji kuitumia.
You attach yourself to people that are doing where you have been called and ask them questions.
Unahusika na watu ambao wanafanya huduma moja sawia na yako, kisha unawauliza maswali.
You submit under them and you ask them questions that are going to help you be able to be better.
Unanyenyekea chini yao, unauliza maswali ambayo ukishapata jibu itakusaidia kuwa wa manufaa.
You are developing your ministry because you need to deploy the ministry.
Unakuza huduma yako kwa sababu unataka kuitumia huduma hiyo.
So I want to challenge you this morning.
Kwa hivyo nataka kukutia changamoto asubuhi ya leo.
You should know you have been called.
Inafaa ujue ya kwamba una wito.
The day you say yes to Jesus, you are responding to the call of salvation.
Ile siku ulimwambia Bwana umekubali, ulikuwa unajibu ule wito.
But after you are saved,
Baada ya kuokoka,
be a worshiper.
kuwa mwabuduo.
While you have finished worshiping, serve.
Baada ya kuabudu, tumika.
Don't just worship and sit. Worship and serve.
Usiwe tu wa kuabudu na kuketi, bali abudu kisha utumike.
Tap this neighbor, tell him, stop worshiping and sitting. Tell him, stop worshiping and sitting.
Mguse jirani, mwambie acha kuabudu na kuketi, abudu na utumike.
Worship and serve. Talk to them, tell him, stop worshiping and sitting. Worship and serve.
Acha kuabudu na kuketi, abudu na utumike.
Because many of us worship and sit.
Kwa sababu wengi wetu sana tunaabudu na kuketi.
It's just like a child who is being given a lot of food and then he eats, then he sits there watching TV.
Ni kama tu yule mtoto ambaye analishwa chakula kingi kisha anaketi na kutazama runinga.
Even the child does not go to play.
Hata huyu mtoto haendi kucheza.
This child will become obese.
Huyu mtoto atakuwa mnene zaidi.
And lifestyle diseases will be common.
Atakuwa na magonjwa yanayoletwa na hali ya maisha.
Because he eats, sits.
Kwa sababu anakula tu na kuketi, anakula na kuketi.
Eats, sits. Every time you come here, I feed you.
Kila wakati unapokuja mahali hapa na kulisha.
So the problem is not food.
Kwa hivyo shida si chakula.
The problem is what you do after you have eaten
Shida ni kile ambacho unakifanya baada ya kula.
with the food. Wewe unakula, unakaa.
Unakitumia vipi chakula hicho?
Unakula, unakaa. Utafika mahali utaanza kucheza na chakula. Hungry. Mtoto akishiba, Ugali anaanza kutengeneza gari. Anatengeneza trakta. Kama ni mvulana. Kama ni msichana anaanza kutengeneza kamutu kanakaa kama msichana. Ameshiba. Hajui chakula mama aliipata namna gani, baba aliipata namna gani. Yeye anataka kutengeneza doli kwa ugali. You know, you're looking so innocent. You used to do like that, but right now you're looking so innocent.
Saizi mnakaa wapole ingawa mlikuwa mnafanya vipi.
But when you are hungry, hata nini kaugali kianguka chini ni kama germs are not even noticing. You collect very fast.
Lakini wakati una njaa, chakula kinapoanguka hata chini, haujali yale vile viini, unasema viini haviko.
Germs are not there. And if you have eaten and small ugali remains, you have to make sure you collect to every corner of the plate.
Na kama umekula sima na sima chache imebaki kwenye sahani, unahakikisha umekusanya, usiwe na masalio yoyote.
You remember those days when there was hunger. You know, right now you go, you collect everything on the plate.
Unakumbuka zile siku ambazo kulikuwa na njaa? Kulikuwa kuna sanywa kila kitu kwenye sahani.
Some go even further, they have to wipe the whole plate with the tongue.
Wengine wanaenda hadi wanalamba sahani.
Days of hunger.
Siku za njaa, huchezi na chakula.
You don't play with the food. But when there is a lot,
Lakini kukiwa na chakula kingi, watu wanakichezea tu.
people joke with food. When you come here and I feed you, don't sit, work.
Unapokuja hapa kisha ni ukapata lishe, usiketi tu, tumika.
Food is to give you strength to go and work.
Chakula kinakupa nguvu ya kutenda kazi.
Tell the neighbor, eat and work, eat and work, eat and work.
Mwambie jirani yako, kula na utende kazi.
Mwongeleshe, mwambie, eat and work, eat and work.
Kula na ufanye kazi.
Don't eat and sit.
Usikule tu na kuketi, kula na kufanya kazi.
You'll be obese spiritually.
Utanenepa kiroho.
Then you begin hating even the teaching again because you have eaten, eaten, eaten. Na umeshiba sasa. Sasa unasema, si
Kisha utaanza kuyachukia mafundisho kwa sababu umekula kula kula na kuketi.
hii chakula nataka nipeleke wapi?
Utaanza kuona hii chakula hakuna mahali pa kukipeleka.
Unachukua unarusha kwa ukuta, pup. Unarusha nje. Unarusha nje viazi ambao umekuwa ukitamani hata kidogo. Sasa unarusha nje. May God help us. After we have eaten, we need to work.
Mungu atusaidie sana. Baada ya kula tufanye kazi.
Number two, why are laborers few?
Pili, mbona watendakazi ni wachache?
Why are laborers few?
Mbona watendakazi ni wachache?
Because many people feel it is other people's responsibility to labor.
Kwa sababu watu wengine wanahisi ya kwamba ni jukumu la watu wengine kufanya kazi.
Feelings of it is other people's responsibility to labor.
Zile hisia za hii kazi si yangu, ni kazi ya mtu mwingine kufanya kazi, ama ni jukumu la mtu mwingine.
In Exodus chapter 4 verse 13, 4:13, Exodus.
Kitabu cha Kutoka 4:13.
Let's read very fast. Exodus chapter 4:13.
Kutoka 4:13.
Feeling that this is another person's responsibility.
Kuhisi ya kwamba hii ni kazi ya mtu mwingine ama ni jukumu la mtu mwingine.
Exodus chapter 4.
Kutoka 4:13.
What does the Bible say?
Je, Biblia inasema nini?
4:13.
4:13.
It says, now therefore go. 13 says, but he said, O my Lord, please send by the hand of whoever else you may send.
Akasema, E Bwana, nakuomba, tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma.
This is Moses.
Huyu ni Musa.
God has just appeared to Moses in the burning bush.
Mungu ameonekania Musa kwa kile kichaka ambacho kilikuwa kinateketea.
And when he encounters God, God gives him an assignment.
Na anapokutana na Mungu, Mungu anampa kazi.
He tells him, I have my people in Egypt. I want you to go and release them.
Anamwambia kwamba nina watu wangu kule Misri, nataka uende uwaokoe.
Pharaoh has decided to enslave them and oppress them.
Farao ameamua kuwafanya Kazi wake na kuwatesa.
But I've chosen to appear to you so that you can go and release them.
Na nimeamua kukuonekania ndiposa uende kule Misri uweze kuwaokoa.
While God is talking, Moses turns to God and tells him, God, find somebody else and send him.
Wakati Mungu anamwongelesha Musa, Musa anamgeukia na kumwambia Mungu, tafuta mtu mwingine umtume.
For me, I'm a stammerer.
Mimi nina kigugumizi.
I know I'm not qualified to go to speak to a king.
Siwezi kwenda kuzungumza na mfalme.
Find another person to go for that assignment.
Mtafute mtu mwingine aende afanye kazi hiyo.
For me, Moses, no.
Kama ni mimi Musa, la.
Now, because the spotlight was on Moses, God did not find another person. Moses had to find his brother and they had to go together.
Na kwa sababu mwanga ulimmulikia yule Musa, Mungu hakumtafuta mtu mwingine bali Musa alitafuta ndugu yake aweze kwenda katika shughuli hiyo.
Moses was feeling because of his weaknesses, it is not his responsibility. Somebody else should go, not him.
Musa alihisi ya kwamba kwa sababu alikuwa na udhaifu wa kugugumiza, ilikuwa ni jukumu la mtu mwingine ambaye inafaa aende bali si yeye.
Every time we think it is another person's responsibility, we disqualify ourselves from being laborers.
Kila mara tunapojihisi ya kwamba ni jukumu la mtu mwingine, huwa tunajiondoa kwa ule utendakazi.
I can't preach to an unbeliever. That's the work of an evangelist.
Siwezi mhubiria yule ambaye hajaokoka, hiyo ni kazi ya mwinjilisti.
I can't bring people to church. That's the responsibility of pastor.
Siwezi waleta watu kanisani, hilo ni jukumu la mchungaji.
Every time you dodge your responsibility, you disqualify yourself from being one of the laborers in the vineyard of God.
Kila wakati unapohepa majukumu yako, unajiondoa kwa kukuwa mtendakazi katika shamba la Bwana.
You are saved to bring many to Christ.
Umeokolewa kuwaleta wengi kwa Kristo.
Church, you are saved to bring many to Christ.
Umeokolewa kuwaleta wengi kwa Kristo.
You are saved to reach others
Umeokolewa kuwafikia wengine
with your life,
kwa kutumia maisha yako, kutumia maneno yako, kutumia tabia zako, kutumia maombi yako, kutumia rasilimali zako.
with your words, with your character, with your prayers, with your resources. You are saved to reach out.
Umeokolewa kukutana na wengine.
Church, you are saved to reach out.
Umeokolewa kuokoa wengine.
You are not saved to sit. You are saved to reach out.
Hujaokolewa kuketi, bali umeokolewa kuwaokoa wengine.
That's why it is your responsibility to be reaching out.
Ndiposa ni jukumu lako uweze kuwafikia wengine.
Tell that neighbor it is your responsibility and my responsibility for us to reach out to people.
Mwambie jirani yako ni jukumu lako na jukumu langu tuweze kuwafikia watu wengine.
God saves people through the church.
Mungu anawaokoa watu kupitia kanisa.
He can just save them by himself, but he has decided to use men to bring other men to him.
Anaweza waokoa mwenyewe akitaka, lakini ameamua kuwatumia watu kuwaleta wengine kwake.
That neighbor, you need to reach out to that neighbor.
Huyo jirani inafaa umfikie.
That friend, you are friends in other things, but when it comes to the things of God, you don't talk about it.
Huyo rafiki yako, nyinyi marafiki tu kwa mambo mengine, lakini ikifika wakati wa Mungu nyinyi si marafiki.
Ladies, that saloon where you go to be mend your hair, you need to reach out to that saloonist. She needs Jesus.
Wanawake kule ambapo unaenda kusuka nywele, mnahitaji kuhubiri huko, yule mtu akutane na Yesu.
Men, when we shave our hair, that man needs Jesus.
Wanaume tunapoenda kunyoa nywele zetu, yule mwanaume pale anamhitaji Yesu.
Aya. Sio unaingia kwa saloon alafu, hebu badilisha wimbo, kwa very funny song, badilisha. Nakwambia, nibadilishe namna gani? Sipendangi wimbo hiyo inaimba. Upendangi kwa nini? Si nyimbo ni nyimbo. Wacha iendelee tu. Endelea kunishuka. Endelea kunishuka. Instead of telling the lady, me I'm born again.
Badala ya kumwambia mwanamke huyo nimeokoka,
Sinaida unasikia, mimi nimeokoka. Unaponiweka style kwa kichwa yangu nimeokoka. So nataka ambience ya hii saloon ikuwe ambience yenye napenda ya vitu vya Mungu. Weka nyimbo ya Mungu sasa.
While the song is singing, you are talking.
Wakati wimbo unaimba, mnazungumza.
You talk about Christ.
Mnazungumza kumhusu Kristo.
You tell her about your church.
Unamweleza kuhusu kanisa lako.
You tell her about your pastor.
Unamweleza kuhusu mchungaji wako.
I have a great pastor.
Nina mchungaji mzuri sana.
You come and listen.
Njoo usikize.
Your life will change. I go to a great church.
Maisha yako yatabadilika. Naenda kwa kanisa nzuri.
Kanisa gani? JCC. Lakini ukienda hapo hutaki mambo mengi. Wacha nitengeneze kichwa. Mimi sikuja mambo ya Yesu tumeacha huko huko. Hapa ni kuwa beautiful. Sitaki mambo mengi. Sitaki hata ajue. Enda uhubirie ule ambaye anakutengenezanga kichwa. Enda umhubirie, hajaokoka. Ladies, I'm on you. I'm on you. Ule ambaye anakutengenezanga kichwa na kushuka, enda umhubirie. They are quiet.
Wamenyamaza.
Be quiet on me, but I'll speak.
Wewe kimya tu, lakini nitazungumza.
That neighbor kwa estate.
Huyo jirani yako.
Lakini ubadilike, usikuwe unamwaga maji ya maharagwe karibu na mlango yake, ndio utamhubiria vizuri. Hii maji ya omena unamwaga karibu na mlango yake itakufanya uweze kumhubiria. Ukianza kutaka unakumbuka nilimwaga maji ya omena karibu na mlango. Mwaga maji mbali, ndio utamwambia dada yangu, unahitaji Yesu. That colleague at work anahitaji Yesu.
Huyo mwenzako kazini anahitaji Yesu.
Mnapofanya naye kazi anahitaji Yesu. I may not come at your place of work to minister to them. You are there and you are the agent of God there.
Naweza kosa kuja katika mahali pako pa kazi, lakini uko pale na wewe ndiyo shahidi pale.
That village, those village people, they need Jesus. And because you come from there, you need to reach to them.
Watu katika kijiji hicho wanamhitaji Yesu, na kwa sababu uko pale inafaa uwafikie.
Moses says, it is not my responsibility.
Musa anasema hilo si jukumu langu.
Send another person.
Mtume mtu mwingine.
God says, you are the one I want you to go.
Mungu anasema ni wewe ninataka uende.
So every time you feel it is not my responsibility, you disqualify yourself from being one of the workers in the vineyard of God.
Kila mara unapojiondoa katika majukumu, umejiondoa pia kama mtendakazi wa Kristu katika shamba lake.
Number 3, why few laborers?
Nambari ya 3, mbona watendakazi wachache?
Fear and shame to identify with Christ.
Uoga na aibu wa kufananishwa na Kristu.
Fear and shame to identify with Christ and his work.
Uoga na aibu wa kulinganishwa na Kristu na kazi zake.
Paul says, I am not ashamed of the gospel. Why? It is the power of God unto salvation.
Paulo anasema sina aibu na Injili kwa sababu
Unto salvation. The power of God unto salvation.
ni nguvu ya Mungu kwa wokovu.
The gospel saves.
Injili inaokoa.
I'm not ashamed of it.
Siaibiki Injili.
I got saved because of it, so I must preach it.
Niliokoka ni kwa sababu ya Injili, kwa hivyo lazima nihubiri Injili.
God has saved you if you are born again.
Mungu amekuokoa kama umeokoka.
He took away your shame.
Ameondoa aibu yako.
Even if you did things that were bringing shame, he forgave you and took away your shame.
Hata kama ulikuwa unafanya mambo ya aibu, alikusamehe na akakuondolea aibu.
And God has given us a spirit that is called the spirit of power.
Na Mungu amekutupa roho ambaye anaitwa roho wa nguvu.
Timothy, let's read it.
Timotheo,
It's better I read the scripture than just quote. I can quote, yes. Let me just read.
ni vyema nikisoma badala ya kunukuu tu.
2 Timothy 1:7.
Timotheo wa pili 1:7.
1:7 says, For God has not given us a spirit of fear. Fear is not given by God.
Uoga hatujapewa uoga na Mungu.
Every time you see fear, coming to your heart, coming to your mind, the origin of that fear is not God.
Kila mara tunapoona uoga unatujia kwenye mawazo, unatujia kwenye moyo, huo uoga haujatoka kwa Mungu.
Because fear fights faith.
Kwa sababu uoga unapigana na imani yetu.
When we are afraid, we can't believe.
Wakati tuna uoga hatuwezi amini.
And when we can't believe, we can't receive.
Na wakati hatuwezi amini hatuwezi pokea.
When we are afraid, we can't make right decisions.
Tunapokuwa na uoga hatuwezi fanya maamuzi ya busara.
Fear keeps you where you are.
Uoga unakuweka tu kule ambapo uko.
People who stay in fear, they don't progress.
Watu wanaoishi na uoga hawaendelei.
Ay, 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 ay. People who stay in fear, they don't progress in life.
Watu wanaoishi kwa uoga hawaendelei katika maisha yao,
Because they are afraid to take a step.
kwa sababu wana uoga wa kuchukua hatua.
So fear keeps you at the level at which you are.
Kwa hivyo uoga unakubakisha tu pale ambapo uko, inakuweka katika ufungwa.
It keeps you in bondage. But faith brings you out.
Lakini imani inakuondoa.
It brings you out. Faith.
Inakuondoa.
So it says, God has not given to us a spirit of fear.
Inasema ya kwamba Mungu hajatupa roho wa uoga.
Every time you see fear, rebuke it.
Kila wakati unapohisi unaogopa, kemea.
Every time you sense fear, rebuke it.
Kila wakati unahisi uoga, kemea.
It is not coming from God.
Haitoki kwa Mungu.
You want to do something good and you feel afraid, do it while you are afraid. Do it.
Unataka kufanya jambo jema lakini unahisi umeogopa, fanya jambo hilo.
You want to start something, you are afraid, start.
Unataka kufanya jambo fulani lakini umeogopa, fanya jambo hilo.
You want to begin a project, you get afraid, begin.
Unataka kuanza mradi fulani umeogopa, chukua hatua ya kuanza.
I don't have enough resources, you begin, resources will come.
Sina rasilimali za kutosha, we anza, rasilimali zitakufuata.
Ambia mwenzako begin.
Ambia
Even when you are afraid, begin.
hata kama umeogopa, anza.
Start.
Anza.
Pastor, nataka kujenga nyumba, enda uchimbe niite niombe na uchimbe. Oh. Uanze. Pastor, sina pesa. We anza. Hiyo nyumba itaisha. Utajenga itaisha. We anza. Ambia mwenzako mtingize hiyo, mwambie anza, anza. Hii vitu unaogopa kufanya, kuanza, anza.
Anza.
Anza. Pastor, nitapata hapo mabati, we anza. Nataka kuanza biashara. Wewe unataka kuanza na 2 million, 2 million, we anza na 200. Wewe unangoja 2 million ndio uanze. 2 million utangoja na utangoja mpaka Yesu arudi. Wewe anza na hii 200. Pastor, mimi naaibika kuanza vitu ndogo ndogo. We anza hivyo. Anza. Hiyo biashara ndogo itakuwa. Usikuwe na aibu. Ati nataka tu kutengeneza maandazi kidogo. Nilikuwa nataka nianze bakery. Kabla ya bakery, anza kupika hiyo mandazi. Hawa watu hawako hapa. Anza hiyo mandazi ya mfuko moja. Bakery itakuja baadaye. Najua non-believers wanatushinda. Non-believers huwa hawakuwa ashamed. Ataanza tu, hata kama ni miwa tatu, atakaa hapo na miwa yake. Lakini mpendwa anakaa jinsi niwaambia wakati mmoja nilikuwa nakaa, wakati nilikuwa mdogo, my late mother ametuachia cereals tuuze kwa market. So nikiona Eric ambao najua na nilikuwa nimekaa hapo, ninasonga pole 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 pole, alafu najificha. Eric alikuwa amekuja kununua cereal. Eric ataenda kwa next person anunua, naenda. Nikiona mwalimu na siali mwenye najua, nasonga pole pole, nasonga pole pole, acha apite, acha apite, aende. Mwalimu ataenda kununua kwa mtu mwingine. So mama akikuja jioni anauliza, umeuza ngapi? Hakuna kitu. Watu hawakuja kununua vitu. Hakuna kitu. Kumbe I was just dodging customers. Ikijua mwenye najua na hepa. Nini nilikuwa nafanya? Aibu. Aibu.
Aibu itakufanya ukae kwa umaskini. Aibu. Aibu itakufanya ulack because umeaibika. Anza. Guza mwenzako mwambie anza. If you need to do something, anza. Start. Unajua mimi ni mwalimu mzima. Sasa nianzie hii. Si uanze. I always tell people who are employed, listen to me. Interpreter.
Oh.
Listen to me.
Huwa nawaambia watu ambao wameajiriwa, nisikize.
And I'll still speak to you.
Na bado nitakusikiza.
If you are employed,
Kama umeajiriwa,
salary can never make you to become wealthy.
mshahara huwezi kufanya ukawa tajiri.
Salary alone
Mshahara peke yake
can never make you become wealthy.
haiwezi kufanya ukatajirika.
To create wealth, you take part of the salary to create wealth.
Ndiposa uwe na mali ama uwe tajiri, lazima uchukue sehemu ya huo mshahara uweze kutengeneza mali.
You invest it wisely.
Unaitumia vizuri.
After you have given to God, you take part of that little salary or much salary, you invest it wisely in different areas. When you do that, you begin to create wealth.
Ukishapata pesa zako, toa sehemu ya Mungu, kisha ekeza fedha hizi, utafanya vyema katika biashara.
But if you depend only on salary, you will always be in debts.
Lakini ukitarajia ama ukiweka matarajio yako yote kwenye mshahara wako, utabaki kwenye madeni.
Is somebody in the house?
Je, kuna mtu katika nyumba?
Is somebody listening?
Je, kuna mtu ananisikiza?
You will always be in debt.
Utazidi kuwa katika madeni.
And when you are in debt, you are a slave.
Na wakati uko kwa madeni, wewe ni
Learn to use that salary as you have given to God, invest it wisely.
jifunze kutumia mshahara huo. Wakati unamtolea Mungu, wekeza vyema.
I hope I'm helping somebody this morning.
Nadhani ninamsaidia mtu asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Amen.
Learn to refuse fear.
Jifunze kukataa uoga.
Back to that verse says, but he has given us the spirit of power, love, and sound mind.
Ametupa nguvu.
There is that which God has not given to us.
Kuna kile ambacho Mungu hajatupa, uoga.
Fear. But there is that which he has given to us.
Lakini kuna kile ambacho ametupa.
What has God given to you?
Ni kipi Mungu amekupa?
God has given to us the spirit of power.
Mungu ametupa roho wa nguvu.
Power to do things.
Nguvu ama uwezo wa kufanya mambo.
Power to influence things. Power to change things.
Uwezo wa kubadilisha mambo.
We have been given the spirit of power.
Tumepewa roho wa uwezo.
But beside that, the spirit of love.
Lakini kando na hiyo, roho wa upendo
With a sound mind.
na mawazo mazuri, ndiposa tuweze kufanya maamuzi mema.
So that we can make sound decisions. When you realize this in your life,
Unapogundua haya katika maisha yako, unakataa uoga.
you refuse to fear. You confront your fears by taking steps of faith.
Unakataa uoga huo kwa kuchukua hatua za imani.
You overcome your fears by taking steps of faith. Unashinda uoga wako.
Unashinda uoga wako kwa kuchukua imani,
You take steps of faith.
kuchukua hatua za imani.
So many of us that are afraid to be a worker in the vineyard of God, you need to begin to take steps of faith and get involved.
Wengi wetu ambao tumeogopa, wengi wetu ambao tumechaguliwa kuwa watendakazi katika shamba la Bwana, inafaa tuchukue hatua.
So refuse to fear.
Kwa hivyo kataa kuogopa.
Fear will make you to remain, you stay there and you disqualify yourself from being a worker.
Uoga utakufanya usalie jinsi ulivyo, kisha utakuondoa kwa yale mamlaka ya kuwa mtendakazi.
You may not do some things like another person. You are unique. You will do it the way God has called you.
Unaweza kosa kufanya kazi kama watu wengine, lakini wewe si wa kawaida. Uko umeumbwa kwa njia yako.
Number 4, why few laborers?
Mbona kuna watendakazi wachache?
Those who have joined us, I'm looking at becoming a laborer with Christ.
Kwa wale wameungana nasi, tunaangalia kuwa mtendakazi na Kristo.
Under that, I'm looking at why laborers are few
Chini ya mada hiyo tunaangalia mbona Watendakazi ni wachache katika shamba la Bwana.
in the vineyard of God. Next, why are laborers few?
Mbona watendakazi ni wachache?
Unwillingness to reach out.
Kule kutotaka
Kufikia wengine.
kuwafikia wengine.
Unwillingness to reach out.
Kutotaka kuwafikia wengine.
Isaiah chapter 1, verse 18 and 19.
Isaya 1:18 na 19.
I can quote it, but let's read.
Naweza nikanukuu lakini tusome.
I know the level at which we are is better we read than I keep quoting scriptures.
Najua katika hali hii ambayo tumo ni vyema tukisoma kuliko kunukuu.
Are you giving us on the screen? Or I just read?
Je, unatupa kwenye skrini ama tusome? Nisome tu.
Isaiah chapter 1.
Isaya 1,
Let me just read.
nitasoma.
Let me read verse 18 and 19. It says, Come now, let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall be as wool. Verse 19, where I'm interested. If you are willing and obedient, what will happen? You shall eat the good of the land.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenyu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Verse 20, but if you refuse and rebel, what will happen? You shall be devoured by the sword, for the mouth of the Lord has spoken.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
God always is looking for those that are willing.
Mungu anawatazama kila wakati ama anawatafuta kila wakati wale ambao wamejitolea.
God works with the willing and the obedient.
Mungu anafanya kazi na wale ambao wamejitolea na wanaotii.
Write that down. God works with the willing and the obedient.
Mungu anafanya kazi na wale ambao wamejitolea na kutii.
If you are not willing, God cannot work with you and God cannot work in you.
Kama haujajitolea, Mungu haezi fanya kazi na wewe na haezi fanya kazi ndani yako.
God does not work in people and with the people that are not willing.
Mungu hafanyi kazi na watu ama kwa watu ambao hawajajitolea.
Philippians chapter 2, verse 13.
Wafilipi 2:13.
It is God who works in you both to will and to do his purpose.
Ni Mungu ambaye anafanya kazi ndani yako kujitolea na kufanya kazi yake.
For God to work in your life, be willing.
Ndiposa Bwana afanye kazi ndani yako, jitolee.
For God to work with you, be willing.
Ndiposa Bwana afanye kazi nawe, jitolee.
Church, for God to work in your life, be willing.
Kanisa, ndiposa Bwana afanye kazi katika maisha yako, jitolee.
For God to work with you, be willing and be obedient.
Ndiposa Bwana afanye kazi ndani yako, jitolee na utii.
If you are not willing, God is not going to work with you. He's not going to work in you.
Kama haujajitolea, Bwana hatafanya kazi ndani yako na hatafanya kazi na wewe.
God does not force us into things, neither does he force himself into our lives.
Mungu hatulazimishi kufanya mambo, na Mungu hajilazimishi katika maisha yetu.
Many people want to be pushed for them to move.
Watu wengi wanataka kusukumwa ndiposa wasonge.
Either pushed by other people or pushed by problems.
Wasukumwe na watu wengine au wasukumwe na shida.
You are not a wheelbarrow.
Wewe si wheelbarrow.
Don't wait to be pushed. Can you tap your neighbor like this?
Usingoje kusukumwa.
Tell him you are not a wheelbarrow.
Wewe si mkokoteni, usingoje kusukumwa.
Kazini asukumwe. Nyumbani asukumwe. Akikuja kanisani umsukume. Usipomsukuma hasongi. Anaweka jamu. Toa jamu, toa jamu, toa jamu. Ambia jirani toa jamu ya kutaka kusukumwa, unataka kusukumwa.
Toa jambo.
Kila mtu anakusukuma. Mzazi akusukume, bwana akusukume, bibi akusukume, mtoto akusukume, pastor akusukume.
Boss akusukume. Yaani everywhere mpaka usukumwe, usukumwe, usukumwe. Usiposukumwa unakaa hapo. Unakaa tu hapo. Wengine mpaka usukumwe na njaa ndio uende kutafuta chakula. Yaani usiposukumwa na something hausongi. Be on the move.
Kuwa mtu wa kusonga.
God works with the willing.
Mungu anafanya kazi na wanaojitolea.
Come on, church. God works with the willing.
Mungu anafanya kazi na wanaojitolea kanisa.
Because God has given us a will, the power to decide.
Mungu ametupa nguvu ya kuamua ama uwezo wa kuamua.
Every human being has in him or in her a will.
Kila binadamu ana ule uwezo,
And God will never override against your will. You must be willing.
na Mungu hataenda zaidi ya kule kujitolea kwako, lazima ujitolee.
When you want him to bless you, you must be willing and obedient for you to be blessed.
Kama unataka kubariki, inafaa ujitolee na utii, ndiposa aweze kubariki.
You want him to lift you, you must be willing and be obedient for him to lift you.
Kama unataka kuinue, ni lazima ujitolee na ukuwe mtiifu, ndiposa akuinue.
You want him to use your life, you need to be willing and obedient for him to flow into your life.
Kama unahitaji atumike katika maisha yako, lazima ujitolee na utii, ndiposa aweze kutumika katika maisha yako.
God is not a dictator.
Mungu si dikteta ama anayeshurutisha.
He works with the willing.
Anafanya kazi na wale ambao wamejitolea.
Revelation 3:20.
Ufunuo 3:20.
Let me quote that one.
Acha ninukuu.
3:20 Revelation. I know we use that scripture for non-believers, but it is also good for the church.
3:20 Ufunuo. Najua tunatumia aya hiyo kwa wale ambao hawajaokoka, lakini inafaa tuitumie sisi.
3:20. It says, I stand at the door and knock.
3:20. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha.
If anyone, it doesn't matter the person, if anyone will hear my voice and open,
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango,
not by force, willingly open,
sio kwa kushurutishwa, bali kwa kujitolea kufungua, nitaingia kwake,
I will come in. I will eat with him or with her.
nitakula pamoja naye, nitaishi pamoja naye.
I will live with the person. The one who opens his heart or her heart willingly, I will come in.
Yule ambaye amejitolea kufungua moyo wake, nitaingia.
God works in the willing and works with the willing.
Mungu anafanya kazi ndani ya yule ambaye amejitolea na pia anafanya kazi na yule ambaye amejitolea.
In Nehemiah chapter 4,
Katika Nehemia 4,
you go down there, Bible says, and the wall was completed because the workers had a mind to work.
Biblia inasema ya kwamba ukuta ulikamilika kwa sababu watu ama watendakazi walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Other version says the workers were willing to work.
Nakala zingine zinasema ya kwamba watendakazi walijitolea kufanya kazi.
Many people are not, they are not willing to become workers in the kingdom. That's why we have few workers.
Watu wengi hawajajitolea kufanya kazi katika
To be workers in the kingdom of God.
hawajajitolea kufanya kazi katika ufalme wa Mungu, ndiposa tuna wafanyikazi wachache.
Become willing because God is willing.
Kuwa wa kujitolea kwa sababu Mungu ni wa kujitolea.
Church, be willing to become one of the workers.
Kanisa, jitolee kuwa baadhi ya watendakazi.
We serve out of willingness.
Tunatenda kazi kwa kujitolea.
We don't serve by force.
Hatutumiki kwa kushurutishwa.
You are willing, you are enrolled to become a worker.
Unajitolea, unafanyika kuwa mtendakazi.
2 points and then I close.
Pointi mbili kisha nitamatishe.
I told you I have more than even 15, but let me give you 2 and then we close.
Nimewaeleza ya kwamba nina zaidi hata ya 15.
Why few laborers?
Mbona tuna watendakazi wachache?
Wrong focus.
Mtazamo Wa kupotosha.
Wrong focus.
Mtazamo potovu.
Many people have wrong focus in life.
Watu wengi wana mtazamo potovu katika maisha yao.
Matthew chapter 6 verse 33.
Mathayo 6:33.
Wrong focus in life.
Mtazamo mbovu katika maisha.
Matthew 6:33, a scripture that you need to know by memory.
Mathayo 6:33. Aya ambayo inafaa uijue kwa akili yako.
But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things shall be added unto you.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Jesus is telling us, I want you to have the right focus and the right priority.
Yesu anatuambia ya kwamba nataka muwe na mtazamo mwema na muwe na uchaguzi mwema.
Right focus, right priority.
Mtazamo mwema, uchaguzi mwema.
What is the priority?
Uchaguzi ni upi?
The kingdom of God first and live it right first.
Ufalme wa Mungu kwanza na kuishi katika njia sahihi kwanza.
What is the right focus? The kingdom of God first and advancing the kingdom.
Mtazamo ni upi? Ufalme wa Mungu kwanza na kupanua ufalme huo.
But what happens with us?
Lakini ni kipi kinatendeka nasi?
We focus more on our problems, we focus more on our needs, we focus more on our wants, and God is never number one.
Tuna mtazamo zaidi juu ya maisha yetu, mtazamo zaidi juu ya kile ambacho tunahitaji na kile ambacho tunakitaka, na kisha Mungu anawekwa pembeni.
I said this in the first service, let me repeat it in this service.
Nilisema hivi katika ibada ya kwanza na acha nirudie katika ibada hii.
Many people focus first on their businesses and on their private work than on the work of God.
Watu wengi wana mtazamo wa juu sana katika kazi zao na biashara zao kuliko kazi ya Mungu.
Men, because we are meant for work, a man will wake up, not even pray, not even go to church, but go to his business.
Na kwa sababu wanaume ni watenda kazi, mwanaume ataamka hata hatasahau kuomba kisha aende kwa kazi yake ama biashara yake.
And many of us would rather go to our businesses, would rather go to your own work than be in church, worship, serve, then go.
Na wengi wetu tungependelea sana tuwe katika kazi yetu, tuwe katika biashara zetu kuliko kuwa kanisani kutumika kisha kurudi katika shughuli zetu.
You'll wake up on a Sunday like this, unaenda chama.
Unaamka Jumapili kama hii ya leo unaenda chama.
Chama. Mungu ako wapi? Mungu ako wapi? So umeamka ukaenda chama. Kwa nini chama? They are quiet. Kwa nini chama? Wakati shida zitakuja, chama itakuwa number one. Huh? Please talk to me. I'm about to close. Wakati shida itakuja,
Tafadhali zungumza nami, karibu natamatisha.
chama itakuwa number one. Utaanza kulilia nani? Mungu na pastor. Pastor maombi. Pastor, nahitaji kazolingi yako hapa. Pastor, tuma maombi. Lakini when things were okay, ulipatikana wapi?
Lakini mambo yalipokuwa sawa ulikuwa wapi?
You see, you're quiet. You're quiet.
Umenyamaza, umekimya.
Chama. Is pastor against chama? No.
Je, mchungaji huko haungi chama mkono? La.
Hata mimi niko kwa moja. Lakini siendi Sunday asubuhi. Ambia mwenzako, kwa maisha yako Mungu akuwe number one. Kwa maisha yako Mungu akuwe number one. Sio biashara, sio kazi, sio chama, sio chochote kile, sio mke wako, sio bwana yako, si mtoto wako. Mungu akuwe number one na ufalme wake. Akishakuwa number one, number two is your family.
Nambari ya pili ni familia yako.
We call that priorities. Number one, God and his kingdom.
Tunaita malengo.
Worship and service.
Nambari ya kwanza ni Mungu na ufalme wake, huduma Na kutumika.
Number two, Your family.
Nambari ya pili ni familia yako,
Not your work.
sio kazi yako, sio biashara yako,
Not your business. Your family.
familia yako.
Number 3, work.
Nambari ya tatu, kazi.
Hebu panga hizo vitu vizuri. Number 1, God and his kingdom.
Nambari ya kwanza, Mungu na ufalme wake.
Number 2, family.
Nambari ya pili, familia.
Number 3, work.
Nambari ya tatu, kazi.
Number 4, friends.
Nambari ya nne, marafiki.
Lakini wengine wenu friends ndio number 1. Hati leo alikuwa na bash, nikaona sikuji kwa ibada, nimeenda kwa bash. Young person is talking. Sana naona anaongea point sana. Nimeenda bash.
Nimeenda sherehe.
You don't know you're talking foolishness.
Hujui kama unaongea upumbavu.
Enda kwa bash baada ya Mungu. Mungu akuwe number 1. Alafu bash itakuja baadaye. Unajua alikuwa ana dedicate mtoto. Baada ya kudedicate walikuwa wanafanya, nikasema niende tu kwa hiyo party. Where is God? God should be number 1.
Mungu yuko wapi? Mungu afaa awe wa kwanza.
Remind your neighbor, tell him, let God remain number 1 in your life. Let God remain.
Kumbusha jirani yako, mwambie acha Mungu awe wa kwanza katika maisha yako.
Let him remain. He remain. Let him remain in your life. Number 1.
Acha asilie wa kwanza katika maisha yako.
His kingdom, number 1.
Ufalme wake nambari ya kwanza.
His things, number 1.
Mambo yake nambari ya kwanza.
His work, number 1.
Kazi yake nambari ya kwanza.
And then your family.
Kisha familia yako.
And then your own work or your business.
Kisha kazi yako ama biashara.
And then friends.
Kisha marafiki.
And then your hobbies. Kama ni unapenda kusafiri, then safiri. Unapenda kwenda kuona milima, enda uone milima.
Kisha irabu zako.
Unapenda kuwa kwa beaches, enda. Lakini Mungu kuwe number 1, umeleta tithe. Usiende kwa beach, unaenda kutembea beach, kuoga, tithe hujaleta. God should be number.
Mungu anafaa asalie wa kwanza.
Mko na mimi? God should be number.
Je, mko nami? Mungu inafaa asalie wa kwanza.
Many of us, our priorities are wrong.
Wengi wetu malengo yetu ni hayako sawa.
Our focus wrong.
Malengo yetu hayako sawa.
It makes us not to become laborers. Lastly,
Zinatufanya tusiwe watendakazi. Mwisho,
why few workers?
mbona watendakazi wachache?
Because of feelings of inadequacy.
Kwa sababu ya hisia ya kule
Feelings of inadequacy.
kutohitimu. Hisia za kuwa, yani zile hisia za kujihisia kwamba hujahitimu.
Just write these scriptures down because of time. Write down Exodus chapter 4 verse 10 to 13.
Nakili chini Kutoka 4:10 hadi 13.
Exodus 4, 10 to 13. Be a bit faster. Jeremiah 1, 6, 7, and 17. Jeremiah 1, 6, 7, and 17.
Yeremia 1:6 hadi 17.
Judges chapter 6, verse 15 to 16.
Waamuzi 6:15 hadi 16.
6, 15 to 16. Judges.
Waamuzi 6:16 hadi 17.
Moses in Exodus 4 tells God he cannot go because he's a stammerer.
Katika Kutoka 4 Musa anamwambia Mungu haezi enda kwa sababu ana kigugumizi.
So he's using his condition to disqualify himself from the assignment.
Kwa hivyo anatumia hali yake kujiondoa katika jukumu ambalo Mungu amempa.
Never use your condition to disqualify yourself from divine assignment.
Usitumie ile hali yako kujiondoa katika jukumu ambalo umepewa.
In Jeremiah 1, Jeremiah disqualifies himself because he feels he's too young and he doesn't know how to speak.
Katika Yeremia 1, Yeremia anajiona kuwa yuko duni kwa sababu ni mdogo sana, hajahitimu kuongea ama kuzungumza.
Age does not matter with God. God can use children or mature people.
Mungu hatumii umri, anaweza watumia watoto wachanga au watu wakubwa.
He doesn't look at your age.
Hatazami umri wako.
He doesn't look at your background.
Hatazami kule ambapo unatoka.
Whether you are less educated or more educated.
Iwapo hujasoma ama umesoma.
God Has an assignment on your life.
Mungu ana lengo na maisha yako.
In Judges chapter 6, Gideon feels inadequate to lead Israel
Katika Waamuzi 6, Gideoni anajihisi hajahitimu kuwaongoza Waisraeli kwa sababu ni maskini.
because they are poor.
Wao ni maskini.
He comes from a poor family,
Anatoka katika familia ya ufukara
and their tribe is the least in Israel.
na kitongoji chao ni kile kidogo katika Israeli.
Their tribe. To him, it's like somebody from a big tribe should lead Israel.
Kwake anaona ya kwamba wale watu ambao wanatoka katika ukoo ambao unajiweza ndio wanafaa kuongoza Israeli.
To Gideon, he feels somebody who is rich is the one who is supposed to lead Israel.
Gideoni anahisi ya kwamba matajiri tu ndio inafaa waongoze Israeli.
God does not look at your status. He looks at your heart. When he has chosen you, he has chosen you.
Mungu hatazami hali yako, bali anatazama moyo wako. Kama amekuchagua, amekuchagua.
Whether you come from a poor family, because he raises people from the ash and he makes them to sit with a princess.
Iwapo unatoka katika familia ambayo ni ya kifukara, anasema ya kwamba anawainua watu kutoka mavumbini hadi kwenye utajiri.
Hear this, God will change your family.
Sikiza hili, Mungu atabadilisha familia yako.
Church, God will change the status of your family.
Kanisa, Mungu atabadilisha hali ya familia yako.
You may be struggling today, but if you can be willing and become a worker, God will change the state of your family.
Mnaweza kuwa mnang'ang'ana leo, lakini kama umejitolea na kutenda kazi, Mungu atabadilisha familia yako.
You may be poor.
Unaweza kuwa maskini, sio kupenda kwa Mungu.
It is not the will of God. God is a raiser of people.
Mungu ni Mungu wa kuinua watu.
May God raise you.
Mungu akuinue.
Church, may God raise you.
Kanisa, Mungu akuinue.
May the status of your family be changed.
Hali ile ya familia yako ibadilike.
Gideon says, I cannot fulfill the assignment. My family is the poorest.
Gideoni anasema siwezi fanya kazi hiyo kwa sababu familia yangu ni maskini.
Write this down, then we pray.
Na kile hili chini kisha tuombe.
God qualifies the unqualified.
Mungu anawahitimisha wale wasiohitimu.
God qualifies the unqualified.
Mungu anawahitimisha wale wasiohitimu.
So you don't have to disqualify yourself because of your status of your life, the status of your family, your weakness, or whatever thing.
Haifai ujidunishe kwa sababu ya hali ya familia yako, upungufu wako ama chochote kile.
Maybe you are a single mother.
Labda we ni mama peke yako ama mzazi wa kipekee.
You are a girl who got a child out of maybe you whatever happened, you got a child.
Wewe ni binti ambaye ulipata ujauzito kwa sababu ya hali yoyote ile.
And then you every time you hear like what I'm teaching, you begin to disqualify yourself. You say, maybe girls who have not given birth before they get married are the ones who can serve, not me.
Na labda kila wakati ninapozungumza jambo kama hili unahisi kwamba ni wale tu ambao hawajazaa ndio wanafaa kufanya kazi katika nyumba ya Bwana, si mimi.
Or maybe one time you aborted.
Labda wakati mmoja uliavya mimba, umejiondoa ama umejidunisha.
You disqualify yourself. Me, I'm a murderer. Me, I don't qualify.
Mie ni muuaji, mimi sijahitimu.
Listen to me.
Naomba unisikize.
God qualifies the unqualified.
Mungu anawahitimisha wasiohitimu.
You did what you did, he forgave you.
Ulifanya kile ulifanya akakusamehe.
He's now calling you to be a worker.
Kwa hivyo anakuita sasa uwe mtendakazi.
A worker in his field.
Uwe mtendakazi katika mavuno yake.
A worker in his work.
Uwe mtendakazi katika kazi yake.
Don't disqualify yourself because of what you have been doing, because he has saved you to serve him.
Usijidunishe kwa sababu ya kile ambacho ulikifanya, kwa sababu amekuokoa uweze kumtumikia.
If you are a stammerer, he will give you words to speak.
Kama una kigugumizi, atakupa maneno ya kutamka.
If you are less educated, he's going to help you.
Kama haujasoma vizuri, atakupa kisomo.
All of us qualify to serve.
Kila mtu amehitimu kutumika.
All of us qualify to serve.
Kila mtu amehitimu kutumika.
For the last time, tell this neighbor, you qualify to serve. You qualify.
Kwa mara ya mwisho mwambie jirani yako umehitimu kutumika.
Pastor, sijafanya harusi. Sasa hiyo sio ya hapa. Kwingine kama hujafanya harusi hutumiki. Si maandiko. Hata kama uliingia kwa ndoa hivyo jinsi uliingia na mlango ya nyuma, tumika. Unapotumika, rudi, ingia kwa mlango ya mbele. Hallelujah.
Amen.
Because we are waiting for your wedding.
Kwa sababu tunasubiria harusi yako.
We are waiting.
Tunasubiria harusi yako.
We are waiting for your wedding.
Tunasubiria harusi yako.
For single ladies, usiende kwa mlango ya nyumba. Single young men, mlango ya nyuma wachana nayo.
Kwa wale hawajaolewa na kuoa, msipite mlango wa nyuma.
Don't stay with somebody and live with somebody who is not your spouse.
Usiishi na mtu ambaye si babu wako.
Huyu tunakaanga tu na yeye. Mnakaa?
Oh, manake
Mnakaa. Tunakaanga na yeye. Ukikaa na mtu inafika wakati wa kuenda. Chekeni tu. Ukikaa na mtu inafika wakati wa kuenda. Mgeni si huwa anaenda? Huwa anakaa? At time anaenda. So kama mnakaa na mtu mtapart company. Na mkipart company it will be very bad. Tulikuwa tunakaa.
itakuwa mbaya sana.
Usikae na mtu kama si bibi yako, usikae na yeye. Kama si bwana yako, usikae na yeye. Na ungoje upewe, usijichukulie. If a young person amekaa karibu na yeye, mwambie ungoje upewe.
Ngoja upewe.
Usijichukulie. Wengine anachukua tu, anachukua. Hajapewa. Mwingine anaiba tu, anaiba. Usiibe. Na wewe msichana usiruhusu kuibiwa. Upewe, upeanwe. Upeanwe. Wasichana kwa hii church, upeanwe. Upeanwe mchana. Si watu wanapeananga mchana. Sisi Waislamu wanapeana usiku. Hapana, mchana. Unapeanwa. Brenda, upeanwe. Usijipeleke. Unapeana. Kijana, ungoje upewe. Usiibe. Upewe. Are young man in this service? Ungoje ufanye nini? Upewe na wazazi. Mchana. Basi. Na wengine wetu ambao tuliibwa, tukaibiwa, rudi utengeneze maneno. Sande Yesu. Hallelujah. Ili maisha yetu yakuwe bora. You are a worker, rise up and work.
Wewe ni mtendakazi, inuka ufanye kazi.
Don't.